Chama chetu hakihitaji kiongozi anayehitaji uongozi kwa njia ya rushwa. Tutampima kiongozi kwa uwezo wake, dhamira yake, kusudio lake na utayari wake. Kama kiongozi hayuko tayari kuhangaika na mambo ya watu, huna sababu ya kupoteza fedha zako. Fedha zako kaa utumie na familia yako. Tunahitaji kiongozi atakayekuwa tayari kujitoa kwenda kuwaongoza watu. Uongozi ni kuonesha njia. Haiwezekani ukae kipembeni, umekamata burungutu la fedha, unasubiri kununua watu, wewe uitwe kiongozi. Unamuongoza nani? Kiongozi ni mtu anayetokana na nyoyo na dhamira ya watu wenye kumwamini, wenye kumtegemea, na kiongozi ambaye anakwenda kuwatatulia changamoto zao. Kwa hiyo tusipokuwa makini, tukichagua viongozi kwa madhumuni wanaotokana na rushwa, tutegemee sisi kupoteza haiba na mvuto ya uongozi ndani ya jamii. Niwasihi sana wazee wangu, mnayo nafasi kubwa ya kukishauri chama hiki, ya kuwashauri viongozi wa chama hiki katika ngazi mbalimbali. Moja ninalotaka muondoke nalo, nendeni wilayani, nendeni kwenye kata, nendeni kwenye matawi, waambieni viongozi wa CCM waende wakasimamie na kuwaelekeza wenye viti wetu wa vijiji, vitongoji na mitaa kwamba uchaguzi wetu wa 2024 wao ndio mawakala wetu, na ili chama chetu kifanye vizuri tunalazimika kutekeleza yale ambayo tuliahidi. Sisi kama CCM, kipimo chetu cha kuhakikisha kwamba mtu huyo anarudi kuwa kiongozi ni yule aliyetekeleza yale aliyoahidi. Hatutokuwa na sababu ya kumbeba kiongozi ambaye hayuko tayari kuhangaika na mambo ya watu. Tunahitaji kiongozi ambaye amejitoa na ana dhamira ya dhati kwamba yeye kero na changamoto za wananchi zinamsumbua kwenye moyo wake, na hiyo ndiyo dhamira iliyomfanya yeye kuomba nafasi ya uongozi. Hatuhitaji kiongozi anayeomba nafasi ya uongozi kwa dhamira ya yeye kutufanyia mbwembwe, mikogo na kufanya kama hii ni sehemu ya yeye kujenga uchumi wake. Tunahitaji kiongozi mwenye dhamira, mwenye maono na mwenye utayari wa kuhangaika na mambo ya watu. Nendeni mkawaambie, nendeni mkawaambie wenye viti wetu wa vitongoji, vijiji na mitaa. Wapo baadhi yao wameshindwa kufanya mikutano, wameshindwa kufanya mikutano ya wazi, wameshindwa kufanya mikutano ya mapato na matumizi. Waambieni CCM hatuna nafasi na kulea kiongozi asiyekuwa tayari kujitoa kwa watu wanaoongoza. Na nikusihi sana mwenyekiti wa mkoa, wasimamie Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Kama kutakuwa kuna mwenyekiti ambaye mbunge ama diwani anahangaika kumpanga kwa madhumuni tu ya kuja kumsaidia kwenye uchaguzi wa 25, mbunge huyo ama diwani huyo asipoteze muda. Hatutokuwa tayari kwamba kiongozi wa jimbo anahangaika kumpanga kiongozi asiye na sifa katika ngazi ya kijiji, kitongoji ama mtaa kwa malengo tu ya kutaka kujirahisishia yeye kushinda kwenye kura za maoni kuwa mgombea wetu. Hapana. Tunahitaji kiongozi atakayesimama kwenda kuwasaidia wenye viti wetu wa vijiji, vitongoji na mitaa wafanye vizuri, watimize wajibu wao, watimize matakwa ya kanuni, watimize matakwa ya sheria, wakubalike ndani ya jamii wanayoiongoza, wawe kishawishi na wawe daraja baina mbunge na wananchi, baina ya diwani na mwananchi, ili kiongozi huyo na mwenyekiti huyo awe msaada kwa chama chetu.